Tuweze kumsifu Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Changamka kama upo ndani mwa Bwana. Haleluya. Karibu watumishi wa Mungu, tuweze kwa ajili ya sifa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Tunampenda Yesu. Haleluya. Ongeza kelele za shangwe kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya leo sio ya kawaida. Haleluya. Usikae kizembe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Haleluya. Tunakwenda kuimba wimbo unasema, ninakupenda Yesu usiyelala. Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Unaweza kuongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, hakika tumeuona wema wako, hakika tumeiona nguvu yako katika ibada ya siku ya leo. Mungu, umekuwa pamoja nasi, hujatuacha wala kutupungukia. Uwepo wako umekuwepo mahali hapa. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii, mfalme wa amani. Watoto wako tuko mbele zako, e mfalme, tumekuletea vichache katika vile vingi ulivyotubariki. E Bwana, tunavyotoa tunaomba Bwana vikapate kibali machoni pako. Kila mmoja atakaenda kukutolea Bwana, usimwache hata mara moja, wala usimpungukie, maana wewe ni Mungu usiyelala. Ni katika jina la Yesu Baba nikiomba na kushukuru, amen.
Amen. Karibu praise team.
Haleluya. Tunaweza kupiga makofi huku tukiendelea kutoa sadaka zetu. Haleluya.
Kuabudiwa na kusifiwa mbinguni na duniani, utukufu ni wa kwako. Ni watoto wako tumejikusanya chini ya hema hii. Wakati huu tumekutana ili tukuone wewe Mungu ukituhudumia, lakini pamoja na mioyo yetu tumebeba sadaka ambazo tumesogea kwenye madhabahu yako na kuzitoa kwako, ikiwa ni shukrani kwako, lakini pia ishara ya upendo kwako Mungu uliye mpaji wa vyote. Mungu kaitakabali sadaka hii. Zaidi ya yote ukabariki kila chanzo chema cha mapato haya, ili watoto wako tulionyesha mikono kukutolea, tukakutana na baraka ulizotuahidia katika shughuli zetu. Tumeambatanisha na mahitaji yetu sawasawa na kila mmoja alivyojileta mbele zako. Baba, ukatende sawasawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Utubariki sasa tunapoendelea kukusikia wewe kupita neno la uzima. Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kutuhudumia, iwe ibada mbele za madhabahu yako iliyopata kibali katika jina la Yesu, amen.
Wako kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Mungu anahitaji kusema na wewe. Haleluya. Praise team, wimbo wa kuabudu kwa ufupi, dakika moja, wakati mtumishi wa Mungu anaipandia madhabahu. Amen.
Tunaweza tukafumba macho yetu tukanyosha mikono juu kwa unyenyekevu, tukamwambia Mungu aseme nasi kile ambacho amekusudia leo tukipate, kikaote kwenye udongo ule, udongo mzuri, ili kikachipuke. Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, Kwa nafasi ndani yetu, utuhudumie kwa maana unatujua vema, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ninamshukuru kipekee Mungu aliyenipa nafasi ya kuwepo mahali hapa baada ya muda mrefu kutokuwepo katika madhabahu hii. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Lakini ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi wa madhabahu hii, kwa ajili ya kunipatia nafasi kati ya wengi ambao wangeweza kuhudumia. Mungu awabariki sana. Lakini praise and worship, kazi yenu ni njema. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa majina wasionifahamu, naitwa Misa Kichaula, ni bishop wa makanisa ya Shalom Gospel and Deliverance. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu lenye kichwa kinachosema upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sema upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Rudia tena, upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Haleluya. Tutakwenda kusoma kitabu kile cha Warumi sura ya 8. Tutaanzia mstari wa 31. Naomba mtumishi wa Mungu Joel nisomee hapo, tutaanzia hapo mpaka nitakapokuambia basi. Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 39. Karibu. Sura ya 8
Warumi sura ya 8 ule mstari wa 31 hata wa 40. Neno la Mungu 39.
39. Yeah.
Neno la Mungu limetunzwa hivi: basi tuseme nini juu ya hayo?
Ndio.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwashtaki, kuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Mstari wa 35 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uweza wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakikaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Naomba tuseme wote amen. Somo la kichwa chetu kinasema upendo wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno hili. Kwa dakika chache hizi naomba tushare juu ya upendo wa Mungu. Tunaposema upendo wa Mungu, manake kuna upendo wa aina tofauti tofauti. Kuna upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu, kuna upendo wa wanandoa, kuna upendo wa familia, lakini kuna upendo wa Mungu. Tunaposema upendo wa Mungu, natamani kulizungumzia pendo la Upendo wa Mungu ni ule unaoitwa upendo wa agape, upendo ambao hauna sababu kwenye maisha yetu. Ni upendo ambao hatuna sababu yoyote ya kusema tulifanya kwa Mungu ndipo akatupenda. Ni yeye aliamua kutupenda tulivyo. Hakuna sababu ya kusema niliomba sana ndipo Mungu akaniokoa. Hatuna sababu ya kusema nilifunga sana ndipo Mungu akaniokoa. Pendo la agape halina sababu yoyote, kwa sababu Mungu alitupenda tungali bado wenye dhambi. Pendo la Mungu ni lile ambalo linamwanzia mtu akiwa bado ni mchafu na kumleta kwenye nuru yake. Wanadamu wengi tunawapenda watu wanaofanya mema. Wanadamu wengi tunawapenda watu wanaotubariki. Wanadamu wengi tunawapenda watu ambao kwetu wana kibali, lakini si ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu hachagui kwanza tumpende ndipo tupende. Pendo la Mungu kwako halina sababu yoyote, ni vile amekupenda yeye pasipo wewe kuweka sababu yoyote ndani yake. Pendo la agape ambalo nataka tujifunze siku hii ya leo ni pendo ambalo nimesema halina sababu yoyote kwenye maisha yako. Hii Mungu kwenye maisha yako. Kama uzinzi tulikuwa wazinzi kuliko wao. Kama ulevi tulikuwa walevi kuliko wao. Kama uwizi yamkini tulikuwa waizi kuliko wao. Kama ni uchafu yamkini tulikuwa ni wachafu kuliko hao walioko nje. Lakini majira yalipofika, pendo la Mungu likajifunua kwetu. Ndio maana wako wengine waliokoka.
Mungu alipompeleka kwa watu watakatifu walianza kumkimbia, maana wanajua hii ni mbinu ameitumia ya kwamba awe kama sisi ili atumalize. Wakamkataa, taifa kubwa kanisa likamkataa, viongozi wa Wakristo wakamkataa wakisema hatumtaki, maana huyu ana mbinu. Usicheze na pendo la Mungu. Pendo la Mungu linaweza kukuvuta huko huko uliko. Huko huko uliko pendo la Mungu linakuvuta. Paulo anasema sasa, kwa pendo hili ambalo lilinitenga mimi na mauaji, lililonitoa mimi kuitwa Sauli kuitwa Paulo, ni nani atakayenitenga nao? Ni nani atakayenitenga nao? Ukiona mtu aliokoka akaacha wokovu, hajajua uzuri wa pendo la Mungu, hajaelewa utamu wa pendo la Mungu. Ukiona mtu anasema na mimi nilikuwa mlokole, sumbuliwa na ndoa zao kuliko wewe, lakini wakati bado wameshikilia pendo la Mungu, kwa maana hawaoni kwa kwenda. Wanasema Bwana, tuende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Ukiangalia kushoto ni jehanamu, ukiangalia kulia ni kaburi, unaangalia uende wapi? Unasema miguuni pako nitakuja tu, maana pendo lako ni la thamani. Hata kama umenipiga unanirehemu tena, hata kama nimekukosea unaniosha tena. Natamani ulijue pendo la Mungu kwenye maisha yako. Miaka ya leo tumeathiriwa na Wakristo wasiolijua pendo la Mungu. Ukiwa Mkristo usiyelijua pendo la Mungu, utakuwa ndio yule mtu mwenye njia panda. Huku unapenda na huku unapenda, huku unatamani na huku unatamani, kwa sababu hujalijua pendo la Kristo. Sikiliza mpendo, pendo la Kristo ni zaidi ya fedha. Pendo la Kristo ni zaidi ya ndoa. Pendo la Kristo ni zaidi ya uhai tulio nao. Pendo la Kristo ni zaidi ya elimu tulizo nazo. Pendo la Kristo ni zaidi ya vile unavyodhania. Pendo la Kristo ni lile ambalo linaweza kuwahifadhi hata wasiohifadhika, linawakumbatia hata wasiokumbatiwa, linawavuta hata wasiovutika, linawachukua hata wasiochukulika. Pendo la Mungu limeficha Kinakutenga? Nini kinakutenga? Nini kinakutenga? Kilichofanya ukae mbali na Mungu ni nini? Kilichokufanya uepuke upendo la Mungu ni kitu gani? Kilichofanya ukae mbali na mwanzo? Nazungumza na wale waliokuwa wameokoka vizuri mwanzo, spidi zao zilikuwa nzuri. Leo ni nini kimekutenga na pendo la Mungu? Leo ni kitu gani kimekufanya hata kiu ya maombi haisikiki ndani yako? Leo ni nini kimekufanya hata ibada kanisani unaona ni mwiko kukanyaga? Leo ni kitu gani kimeingia? Maanake kuna kitu kingine kimeingia ndani. Ulipokuwa na lile pendo, ulimfuata Yesu hata nyikani, ndivyo Biblia inasema. Ninaukumbuka upendo wa utoso wako, ulinifuata hata jangwani bila kunung'unika. Lile lilikuwa pendo, haukunung'unika juu yangu. Likiondoka hilo, ndipo nasikia mtu ananung'unika. Hili kanisa lina watu wasengenyaji sana. Mwenye pendo akienda kanisani haangalii wasengenyaji, anaangalia pendo la Mungu. Au kanisa hili wanakula sadaka. Mwenye pendo na Mungu hafuatiliaji sadaka zinaenda wapi. Ana haja ya kumuona Bwana. Umewahi kwenda hospitali ukiwa umezidiwa wewe, hueleweki mbele nyuma, halafu kaanza kuangalia vifungo vya daktari vina rangi gani? Tuulizane mwana wa Mungu. Umewahi kutingwa uko kwenye koma, halafu unamuuliza daktari, hivi vifungo vyako hivyo ni vya rangi gani? Bado hujazidiwa. Bado hujazidiwa. Ukiwa unaangalia vifungo vya daktari bado hujazidiwa. Waliofika pale hata wakiwa hali mbaya, hata wakiulizwa daktari aliyekuhudumia unamkumbuka, anasema sijui. Maana haukuwepo katika hali ya kawaida. Unapata wapi ujasiri wa kujaji mtu kanisani wakati umeenda kukutana na Mungu akutane na haja ya moyo wako? Unapata wapi? Na hata wengine wamepata kama kigezo, mimi siwezi kuokoka wakoko walokole bwana, niliwahi enda kwenye ibada moja. Umepata wapi ujasiri wa kuanza kujaji wenzio wakati wewe umekwenda pale ukiwa hoi bitamani, unamtaka Bwana na nguvu zake? Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Aliyejaa pendo la Mungu anachokitaka, anataka kumwona Mungu aliye hai. Anataka kukutana na Mungu aliye hai. Anaenda mahali anataka kukutana na Mungu aliye hai. Sikiliza mpendwa. Ni Paulo anasema hakuna kitu kitakachonitenga. Hata malaika toke mbinguni na kataa, hawezi kunitenga. Lengo za Paulo zilikuwa ni nyingine. Anasema hata malaika mwenyewe aje na mabawa aseme mimi ni Mikaeli, nakwambia Paulo, tengana na Mungu, sikubali. Kama nilikubali wakati watu wananikataa, siwezi kutengana nao. Kama nilivuta wakati wengine wananitema, siwezi kutengana nao. Kama nilichukua wakati siwezi kuchukulika, hakuna mtu wa kunitenga nao. Pendo la Mungu linabadilisha. Pendo la Mungu linakarabati. Pendo la Mungu linarehemu. Pendo la Mungu limejaa msamaha. Pendo la Mungu limejaa matengenezo ya nafsi, matengenezo ya mwili. Pendo la Mungu haliwezi kukutumia kabla halijakutengeneza. Na ndio maana wengi wanaelewa hili waliokaa vizuri rohoni. Mungu anapokuita na unapofika hatua nyingine, kila siku unasikia kutengenezwa. Kwa maana kabla hajakutumia anataka kutengeneza kwanza. Anakukarabati kwanza. Anatengeneza fikra zako na mawazo yako. Anatengeneza muonekano wako. Anatengeneza namna unavyotembea. Na ndio maana hauhitaji mtu refari wa kukupigia ukipiga kwamba leo hii badilika hivi. Yeye mwenyewe anabadilisha kule ndani. Yeye mwenyewe anabadilisha kule ndani. Pendo la Mungu ni la ajabu. Mwaka majuzi nilipokuwa Marekani, nilikutana na Njombe. Nina kijana mmoja mdogo wangu, mioyo imekata tamaa. Ni Rastaman, ana nywele, alishafuga nywele za miaka 37 hajawahi kata. 37 hajawahi kata. Ni mtoto ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye familia, lakini ghafla amepeperushwa. Ni mtoto anavuta bangi kupindukia. Tunaomba ukatusaidie. Namba yake ni hii. Nikabeba ile namba nikarudi nayo Tanzania. Nilipofika nikakumbuka, mbona tuna kanisa liko pale Njombe. Nikamkabidhi mchungaji wa Njombe. Mchungaji, naomba shughulika na mtu. Anampigia simu, kumbe kanisa lilipo ni hatua 10 tu kwenye nyumba ya yule kijana. Akamwambia niko hapa. Karibu bwana ofisini. Akaanza kuongea, amefunga kishungi kiko huko miaka 37. Wengine hapa hujazaliwa bado. Bado analea zile nywele zake. Akamwambia karibu kanisa. Akamkaribisha kanisani. Alipomkaribisha kanisani, Anatunajisi huyu, anatunajisi, akate hizo nywele zake. Mchungaji ni mtu aliyeshiba mambo ya rohoni, amejua namna ya kwenda na watu. Akamwambia hiyo sio kazi yenu. Ninapoitwa mchungaji mimi si kana kwamba sina macho, nina macho kuliko ninyi. Mwaka wa kwanza ukakatika. Walipoona mchungaji hafanyi kitu wakamfuata. Hivi unajua wewe mchungaji anachukia sana anapokuona, unamkwaza. Na hawa ni sehemu ya viongozi, wako na viongozi wengine wako mle ndani. Wakasema unamkwaza mchungaji. Kwa hiyo alipoona ni viongozi akajua ni kweli mchungaji anashindwa kuniambia, ametuma viongozi. Akakata kwenda ibadani. Wiki ya kwanza kwenda, ya pili, ya tatu, ya nne. Mchungaji akaona sio kawaida, akampigia simu, njoo. Akamwambia mchungaji, siwezi kuja maana wewe uliwatuma viongozi wako waje wanifukuze kanisani kwamba mimi unakwazika na nywele zangu. Oh. Mchungaji alimkumbatia akasema, mwanangu, mbingu zinakupenda, sijawatuma watu hao wala sijawatuma kwako kabisa. Akawaita, akawakemea mbele yake, akaomba nao, akaendelea kuja ibadani. Kaja ibadani na kishungi chake kiko kule, na ule mlango wa kanisa letu la kwanza ulikuwa mfupi, akiingia mpaka anafanya hivi. Usimsaidie Yesu kufanya kazi. Usimsaidie Roho Mtakatifu kufanya kazi. Ukifanya wewe utafanya kwa udogo, akifanya yeye anafanya kwa ukubwa, akinena yeye ananena kwa ukubwa. Kilichokuja kutokea baada ya mwaka, lile neno limeingia huko ndani likatengeneza pendo la Mungu. Lilipotengeneza pendo la Mungu likaanza kufyeka mizizi. Unaweza usione leo, lakini kumbe yuko mwenye shamba anafyeka mizizi kwanza. Unaweza kuona matawi bado yamesimama, kumbe yeye anakatakata mizizi kwanza, ili atakaposukuma kidogo mzizi ung'oke. Sasa wewe unahangaika kukata miti, unakata matawi wakati mizizi bado ipo. Usipokata mizizi, hata kikibaki kisiki namna hii, ukikisukuma hakisukumiki. Lazima uanze na mizizi. Ukianza na mizizi, utakapomaliza kule chini, hata mtoto mdogo akipush linaondoka. Pendo la Mungu kwa mwanadamu. Ikawa siku ya Jumapili, wamekaa ibadani, wakashangaa kuna mtu mgeni ameingia kanisani, piga vizuri suti yake, ametengeneza nywele zake vizuri, amekaa. Sasa mchungaji anawaza, nimalize ibada nimkaribishe yule mpendwa. Kumkaribisha, samahani baba, naomba utusalimie. Anasema mchungaji, mbona mimi nishukuru? My God, my God. Ameenda kunyoa nywele, ametengeneza nywele zake ziko sawa, amepiga suti yake, akamwenda akamkumbatia, akamwambia niambie kilichotokea. Akasema mchungaji, sikiliza, kila siku ulipokuwa nakuja hapa kanisani kuna neno moja nilikuwa naondoka nalo, lile neno nikienda nalo nyumbani linanisaidia, nikaendelea nikaendelea kila siku. Sasa jana ukafika mwisho, nikajikuta sistahili kuwa na hizi rasta. Nikaondoka kwenda kwa kinyozi wa kwanza, akakataa kuninyoa. Kinyozi wa pili akakataa, kinyozi wa tatu akakataa. Waliotembea pale Njombe, anajulikana pale stendi, alikuwa mpiga debe anaitwa Rasta. Jina lake lilikuwa halijulikani mpaka leo tunamuita vile vile Rasta. Anasema baadaye nikaenda kununua mkasi. Nikanunua mkasi mwenyewe, nikakaa kwenye kioo, nikakata nikakata nikakata, nikamwambia sasa nimekuja nisawazishe. Kwa nini mlikataa kuninyoa? Akasema umegharamia kuzitengeneza hizi nywele kwa miaka 37, nani azikate? Wako wengine wakasema tunataka tuzinunue. Akasema hamwezi kununua, na choma moto, kwa sababu nilikuwa nazo huko kabla sijamjua Mungu.
Msiache mizigo nyumbani, kwa maana hakuna anayeweza kujitua mizigo alionayo. Hakuna anayeweza kujiondoa uzinzi alionao. Nawaambiaga wainjilisti wangu kanisani, usimwambie mtu acha dhambi njoo kwa Yesu. Anaacheje dhambi kwa mfano? Anaacheje kwa mfano? Usiseme acha ulevi njoo kwa Yesu. Njoo na ulevi wako, utakutana na mtengenezaji, utakutana na anayekarabati. Akikutua ule debe lako la pombe, hakuna atakayekutwisha tena. Watu wanajitwisha tena, maana ni wanadamu waliwatua. Haujawahi ona kuna watu ambao sisi makanisani kwetu, hata kwangu mimi naamini katika mavazi ya kujisitiri, wakija watu ambao bado hawajatengenezwa na visuruali vyao, wazee wa kanisa wanaambia vaa kitenge, atavaa kanisani, akifika mtaani anatupa kule, anaendelea na mini sketi zake na vitopu vyake. Alituliwa mizigo na mwanadamu, aliyetuliwa na Mungu. Hakuna namna utamvika tena, hakuna namna utamtwisha tena, hakuna namna utamfanya arudi tena kule. Anayaona ni matapishi, hawezi kuyarudi kule tena. Bwana anakuhitaji, Bwana anakuhitaji. Safari bado inaendelea, haijalishi umekaa chini, nani amekukalisha chini? Kwa usiendelee na Yesu, wewe ni kijana, huwezi kuendelea. Mimi nakwambia Mungu anakupenda kwenye ujana wako. Mungu anakupenda kwenye umama wako. Wewe ni mjane, hauwezi kuishi, utaishi. Kama amewalea wajane wengine, hata wewe utalelewa. Kama amewalea watu wengine wasio na fedha, hata wewe atakutunza. Pendo la Mungu halijawahi mkatia mtu tamaa na halitamkatia mtu tamaa. Sema upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sema upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Nataka nikwambie, akikupenda amekupenda. Nini kitatutenga? Paulo anauliza. Nikuulize wewe, nini kimekutenga na pendo la Mungu? Spidi za kanisani zimepungua, nini kimekutenga? Spidi za kumtumikia Mungu zimepungua, nini kimekutenga? Spidi za kutoa zimepungua, nini kimekutenga? Spidi za maombi zimepungua au hazipo? Ulikuwa na moyo wa kumtaka Mungu, labda nitabatizwa, labda nitaokoka, umekatishwa tamaa, nini kimekutenga? Kisiwepo cha kukutenga na upendo wa Mungu. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Nenda na mizigo yako ulio nayo. Yeye anatua mizigo ya wengi. Huo mzigo ni mzito, hauwezi kujitua peke yako. Unahitaji mtu aliyepita hapo na akavuka ili akutue mzigo ulio nao. Pendo la Mungu linasema njooni na mizigo nami nitawapumzisha. Sisi ni wachungaji, hatuwezi kumpumzisha mtu. Sisi ni wachungaji, tunahubiri, lakini namna ya kushughulika na mtu ni Mungu mwenyewe. Namna ya kudili na dhambi ya mtu ni Mungu mwenyewe. Kinachotakiwa kwako ni kuendelea kuja kusogelea, ni kuendelea kuja kusogea kwake. Haijalishi watu wanakuambia nini, wewe yeye ni baba wa wasio na mababa, yeye ni mume wa wajane, yeye ni baba wa yatima. Haijalishi dunia inakwendaje, lakini pendo la Mungu halijabadilika bado. Pendo la Mungu bado lipo kwako. Ukimwendea atakutua mizigo, atakuonyesha njia namna ya kupita, atakuonyesha mlango wa kuingilia, atakuonyesha namna ya kwenda, atakufundisha mahali pa unapostahili kukanyaga. Wewe kubali kusogea kwake, usitengwe na mtu mwingine akakufukuzia mbali. Wewe mkaribie, kama atakufukuza kufukuze mwenyewe. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sema upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sema upendo wa Mungu kwangu. Huo upendo ndio utakao kutengeneza. Upendo hauwezi kukuacha kama ulivyokuwa. Upendo wa Mungu lazima ukushape, lazima ukuchonge, lazima ukukarabati. Upendo wa Mungu hauwezi kukuacha. Aliyekwambia hautaweza wokovu ni nani? Vijana wangu, mnapokaa huko, wewe ulokole ni wa wazee. Nani aliyekuambia ulokole ni wa wazee? Wazee wataenda kuhubiri milimani? Wazee wataenda kufanya Wafanya wajinga waonekane wana elimu. Pendo la Mungu linawafanya jamani, hivi si mnaonaga, labda mfano huu uwe wa mwisho, si unaona mtu labda amekuwa mlevi anadondoka kwenye mitaro ya maji na ana PhD zake, watu huwa wanamwambia nini? Unalewa kama mtu asiyekuwa na elimu. Unalewa unakuwa kama mtu asiyekuwa na elimu. Maanake wanategemea elimu imbadilishe mtu, lakini nifeni, elimu haikumuumba mtu. Elimu ilikuja baada ya mtu kuumbwa. Elimu ya duniani ilikuja baada ya mtu kuumbwa. Aliyemfanya mtu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo badiliko la kwanza mtu halipati kwenye elimu. Badiliko la kwanza mtu analipata kwa Mungu mwenyewe. Na ndio maana unamkuta daktari anakwambia, oh, mapafu ukivuta sigara yanaharibu mapafu, alafu yeye mwenyewe akitoka anayo sigara. Kwa maana elimu yake haiwezi kuondoa, haiwezi kuondoa, haiwezi kuondoa. Mungu akutengeneze. Mungu akukaribishe kwenye pendo lake. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako kwa imani. Fuata maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Sema, Ee Roho Mtakatifu, ninajua wewe ni pendo. Yesu Kristo, ninajua wewe ni pendo. Ee Mungu wa rehema, ninajua wewe ni pendo. Jifunue kwangu. Naomba ujifunue kwangu. Natamani kulipata pendo lako. Dunia imenikosesha pendo. Ulimwengu haujanionyesha pendo. Naomba nionyeshe pendo lako. Naomba nifunue kwa pendo lako. Unirejeshe furaha yangu ya wokovu. Unirejeshe furaha yangu ya utukufu. Naomba pendo lako lithibitike kwangu. Karibu ndani yangu Yesu. Unisaidie. Nione harufu ya pendo. Nione uwepo wa upendo wako. Maana wewe ni Mungu mwenye upendo wa agape. Katika jina la Yesu. Ukiwa umenyosha mikono hivyo, Baba, wewe ni Mungu wa milele. Wewe ni Mungu wa milele. Hujawahi mchoka mtu yeyote. Dunia yote na ulimwengu na vyote vijazavyo ni mali yako. Kuna mtu mahali hapa Yesu moyo wake umechoka. Amekosa pendo. Aliyowatarajia wampe pendo wamempa maumivu. Aliyowatarajia wampe furaha wamemwekea maumivu. Haoni mahali pa kwenda. Baba, naomba pendo lako lijifunue kwake. Ukimkumbatia mtu atafili rehema zako na nguvu yako. Ukimkumbatia mtu ataliona joto uliloliachilia ndani yake. Na ndio maana ukimkumbatia mtu wasio na kicheko unaweka kicheko ndani yao. Wasio na furaha unarejesha furaha ndani yao. Naomba kumbuka watoto wako uliyetukumbuka sisi wengine, e Jehova, ukaliachilia pendo lako ndani yetu. Hatimaye tunasema Bwana, ulikuwa wapi kutuokoa tangu tunazaliwa siku ya kwanza? Roho Mtakatifu, Mungu wa rehema, naomba jifunue kwa mtu wako huyu, pendo lako likathibitike kwake katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya kanisa. Tumshangilie Mungu kwa neno zuri. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Barikiwe sana mama yetu, tulikumisi. Mungu akubariki sana kwa neno zuri. Tumebarikiwa. Amen. Pendo la Mungu ni pendo la kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu kiongozi wa matangazo. Amen. Tusimame. Praise wimbo dakika moja wa kuabudu kwa ufupi,